Tuko katika hour ya Biashara Tuesday na Daktari Ruth Njoroge yuko nasi in studio, na siku ya leo tunazungumzia jinsi ya kukuza biashara.
Ndiyo. Njoroge. Biashara.
Yes, actually nataka tu tutakuwa tunaanzia kuanzia how to start a business, alafu ni misingi gani, miundo misingi tunafaa kuweka ndo tuhakikishe kwamba ile biashara inasimama wakati
Ndiyo. Ndiyo. Ama tuta sustain. Ndiyo.
tumeianza. Kwa hivyo kama uko na swali kwake Dr. Ruth Njoroge unaweza ukatuuliza kupitia 24047 ama 0719739487. Alafu bado take advantage of the deals ambazo ziko pale ndani ya Soko Murwa. Wewe changamka, *466# bonyeza, list italetwa, chagua kifaa ambacho unataka kununua at a discounted price kuanzia 20 bob mpaka 60 bob peke yake. Dili pia zimefunguliwa this hour, kwa hivyo hakuna kulaza damu. Ukisha select bidhaa ambayo unataka kuchukua, unaichukua at a discounted price kuanzia 20 bob, 30 bob, 40 bob, haipiti shilingi 60. Ukifanikiwa kununua, message itaingia, alafu atakupanga watu wa Soko Murwa jinsi ambavyo utapokea bidhaa ya kwako. Kwa hivyo twende kazi. Dr. Ruth Njoroge, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo. Hebu zungumza tusikie kama mic yako iko sawa, tutakupata.
Asante.
Ehe, nafikiri utaongeza sauti kidogo tu. Ehe.
Okay. Asante sana. Nashukuru kuwa hapa.
Unamsikia kweli? Hebu vaa hizo headphones zako uniambie kama
Daktari.
Yes.
Kama daktari yuko mbali kidogo, maji hapa.
ni kama ako mbali.
Ako mbali kidogo.
Pengine mic yake mpandishie juu.
Safi.
Anaweza kuwa mic ndio iko chini.
So unajua mambo yako.
Najua mambo yako, stori zako tunazinao, tuko nazo, tunazijua. Okay, hapo daktari.
Hapo iko aje?
Okay. You can hear me now?
Ehe.
No, not really. Unasikika mbali mbali sana. Kidogo sijui kuna mushkil gani. Haya, ngoja producer ajaribu tuone how we are moving through that.
Ah.
Okay.
How we doing that?
Haya.
Okay. Is that okay?
Yes, okay, slightly. I think tunakupata.
Okay.
Haya.
I'll try to. Nitajaribu
Hapo sawa.
Uproject ndio.
kupasa sauti.
Ndio.
Haya, sawa sawa.
Okay.
Okay. Sasa nafikiri fedha iko juu. Iko tuko kilele.
Okay.
Karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47.
Asante.
Hapa ndipo. We are happy to have you yet again. Kuanzia last Tuesday tulikuwepo pamoja, tukaanza. Sasa leo tunazungumzia jinsi ya kuweka misingi ama foundations kwa kizungu kwenye biashara zetu.
Kweli. Yes.
Hii misingi ya biashara ni kwanza, maybe let's say nime-identify nataka kufanya biashara ya kuuza maziwa. Sasa kuna umuhimu gani kwanza wa kuweka misingi ya kudumu, na hii misingi ambayo tunazungumzia ni kama gani?
Asanti sana. Nimeshukuru kuwa nanyi na hiyo ni swali mzuri sana. Lakini kabla tuingie kwa hiyo swali, ningeona kwanza tupee watu recap.
Okay.
Tulisemaje? Kwa sababu pengine wamesahau ama hakukua.
Ya last time. Ndio, ama mtu hakusikiza. Ehe.
Sasa tulisema ukitaka kuanza biashara yeyote, anza na what we call principle number 1, bird in hand. Ni nini uko nayo?
Okay.
Na tukaona hiyo bird in hand iko na vitu tatu. Ni wewe mwenyewe. Wewe unapendelea kitu gani? Halafu iko na ile ingine inaitwa what do you have? Uko na nini? Uko na skill gani? Halafu tukaona ya tatu ni whom do you know? Unajua nani? Networks zako ni gani? Ukiwa na hiyo, hata kabla useme ni maziwa ama ni nini, hiyo uanze kwanza uone nimeingiana. Hii maziwa, naenda kwa maziwa kwa sababu ndio nasikia watu wanafanya, ama ni ile tu it's what I like. Ni ile niko na skill ya maziwa. Wajua hakuna biashara haina skill, hata ya maziwa.
Ndiyo, ni kweli, ni kweli.
Na kuna network. Hii maziwa nitapelekea nani?
Nitaiuza wapi?
What is my entry point kwa hiyo? Halafu tukaangalia mzigi ingine last week, tukaita affordable loss. Anzia biashara na ile kitu, ile pesa unaweza poteza na haitakuumiza, haitakuangamiza.
Isikudhuru, haitakuangamiza.
Kwa sababu ukiangamizwa hutarudi kwa hiyo biashara na utakuwa na ile uoga sana ya biashara kuendelea mbele.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa tukiweka hiyo ya last week,
Msingi ndio huo sasa. Kuanzia last week sasa tunaingia hapa.
sasa tuanzie na huyo aliona after last week akaona maziwa ndio inamfaa. Kuna ile mizigi nne, yaweza kuwa tano, lakini ile muhimu zaidi ya biashara yeyote, ya maziwa, ya viazi, ya whatever, Inakuwaga nne, inaitwa four principles ya kukuza biashara. Na hii principle ndio watu wakumbuke sana, tutaita 4 M's.
4 M's.
4 M's of business growth. It's like kuweka ile infrastructure ya biashara yeyote ndio biashara ipick. Sasa M namba 1 inakuaga wewe mwenyewe, leadership. Kwa sababu wewe ndiye uko na maono. Umeona maono, umeona maziwa ndio mzuri kwako, na hiyo maziwa ndio ni vision. Niko na vision ya kukuweka maziwa. Lakini hata ukisema maziwa, wajua kuna kitu inaitwa value chain. Hii maono yako ndio itakueleza hapa kwa value chain ya maziwa. Mimi nataka kuwa mtu wa kuuza, mimi nataka kuweka ng'ombe, mimi nataka kukuwa mtu wa kutransport, mimi naingilia wapi hapo? Unaona hiyo vision sasa? Una make sure that vision yako umeicast sawa sawa. Halafu vision ina remain huko juu usipokuwa una break down. Unasema what are my actionable points? Sasa ukifika hapo ndio sasa unasema hii maziwa yangu nitakuwa naichukua lita hizi. Nitakuwa naipima hivi. Nitakuwa naipeleka saa hivi. Hiyo ni actionable points kwa ile maono. Sasa umetoka kwa maono umekuja kwa actionable points. Halafu ukitoka hapo unaanza sasa kuona hiyo nitaweka sasa infrastructure gani ndio niendelee. Na hiyo inakuwa tu kwa mtu yule ako na maono. Halafu unaangalia unaona sasa hii naweza anzia maziwa. Tuseme nimesema mimi ndio nitakuwa nanunulia watu maziwa kwa mashamba, napelekea watu kwa soko. Lakini ukifika kwa soko, si unakumbuka tulisema networks. Unawaambia aya ya hiyo ilichukuliwa na mwingine. Sasa wewe ndiye mwenye maono, unafanya ile tunaita kupivot. Unaondoa kwa kupeleka, unaanza kusema pengine nikikuja nianze kuitengeneza zaidi ya maziwa itanisaidia. Halafu wewe mwenyewe pia ndio una interpret signal za market. Wajua ile market inapeananga signals. Kwa sababu unaweza enda uone watu walianza kuleta maziwa kutoka Tanzania kwa mfano. Hiyo ni signal inapewa na market. Wewe mwenye biashara ndio uta interpret hiyo signal. So first M ni hiyo tumeita ya leadership ama management. Na tunaiita a factor of production. Sasa tukibreak hivyo, sijui kama nimeelezea vizuri watu washike hiyo ikoaje. Wewe ndiye uko na maono, wewe ndio una translate hiyo maono kwa actionable points, wewe ndio una interpret signals za market, na wewe ndio una pivot kulingana na, ama una kupivot ni kugeuza vile ulikuwa mwelekeo wako huko kulingana na signals zile unapata.
Okay.
Yes.
Haya, cha pili.
Cha pili tunaita man.
Man.
Man kama mtu binafsi. Na hawa ni employees.
Okay.
Sasa ukitaka biashara yako ikue, ujue haikui one man show. Kwa sababu ikiwa one man show, ukipata homa, biashara yako inapata homa.
Inasimama.
Inasimama mpaka ile siku utaamka, ndio nayo inaamuka. Kwa hivyo ukitaka biashara ya kudumu, make sure uko na team.
Lakini si daktari, tunasikiaga watu wanasema biashara ni mwenyewe, usipokuwa hiyo biashara itaanguka. So ushasikia hiyo msemo sana. Kwa hivyo si kweli.
Yeah, si kweli. Si kweli. Na tukifikisha hiyo ya nne, tukibreak down hizo nne, ndio mtaona ukiwa wewe ndiye unajifanyia kila kitu, wewe ndiye captain. Kama sasa hapa, wewe ndiye unaongea, wewe ndiye unafagia, wewe ndiye unaenda kupika chai. Sasa hiyo kweli inaweza fanyika hiyo kazi? Tulete hiyo mfano kama hapa. Ndio tunasemanga hata kama ni dogo, have a team, however small that team is. Bora tu nimekupea kwa maono, kwa kuinterpret signals, na hiyo unahitaji watu wa kufanya kitu. Lakini watu vile kwa sababu watu wanaogopa hiyo msemo inakuja wakitu wakisema ukiachia wengine watakuangushia biashara. Lakini wajua kwa nini watu wanaangusha biashara? Tunasemanga human resource ama watu, they are mobile. They are a mobile resource. Wao ndio heart ya biashara, lakini wako mobile. Si kama viti. Ukinunua kiti Inakaa.
Inakaa.
Lakini ukihire mtu Aya, anaweza kuenda wakati wowote.
Anaweza kwenda muda wowote.
Kwa hivyo wao ni mobile, tunasema tunawanacha. Na ile principle ingine, mi natakaga kupea watu principles. Wajua principles ni enduring. Ndio mtu anakumbuka. Tunasemanga hawa watu tuwapee kitu tunaita psychological empowerment. Hiyo ni uwezeshaji,
Wa kisaikolojia ama kiakili.
kwa kisaikolojia, wa kiakili. Hiyo vile inamaanisha ni huyo mtu akikuja kwako, usimtreat kama furniture and fittings, kwa sababu ni mtu ako na mafikira. Unamfanya huyo mtu, ile job unampea ama ile kazi unampea inalinganaje na maono yake wewe mwenyewe. Akiwa kwa hiyo job, anajiona akiendelea, anajiona akifulfill purpose zake, ama anajiona tu yeye hapo ni furniture and fitting. Sasa kitu muhimu ya mwenye biashara ni kufanya huyu employee akuwe na job meaning. Ndio mtu anaingianga, unaangalia ulimleta awe mtu wa kufagia saa zingine. Hata huyo mtu wa maziwa, tuende kwa mfano ya maziwa. Ulimleta mtu wa kuosha madoo ya maziwa. Halafu unaona vile huyu mtu wako, nikimweka hapa ataenda, kwa sababu maono yake, mafikira yake iko juu kuliko hapo. Sasa unamuona anapendelea nini, unamweka hapo. Kwa hivyo kuna kuwa na alignment kati ya ile job anafanya na ile mwendo yake hiyo ama purpose yake anajiona.
Kwa hivyo kama maybe umechukua mrembo ukamwambia wewe utafagia, alafu mrembo yuko vizuri sana kwa customer pale kwa reception na front office, yeye ndo anaongelesha watu, anawambia ingie ukae hapa, anashughulika, analeta chai. Kwa hivyo ukiangalia unaona huyu nikimwacha hapa kwa kufagia nitampoteza, and yet her skill set iko vizuri sana hapa kwa front office.
Yes.
Kwa hivyo unamualign na ile purpose yake.
Unamualign, unamualign.
Okay.
Na sasa ile kitu unafanya kwa kumualign, unamretain.
Okay.
Kwa sababu sasa anaanza kujiona yeye sio
Niko na thamani.
kazi yake iko na impact kwa hii company. Kwa sababu hiyo psychological empowerment iko na vitu nne pia. Iko na hiyo tumeita job meaning. Yeye anajiona kama anafaa kwa hii job. Halafu ya pili ako na competencies. Hiyo nayo ni muhimu kwa sababu anakuwa na energy, interest, lakini hajasomeshwa. Sasa hapo wewe kama mwanabiashara, angalia huyu mtu unataka kuinua, mpee competencies, msomeshe ndio ajue, kwa sababu atafit vizuri sana kama ako na hiyo interest, kwa sababu ako aligned, pia ako na competence, ako na ujuzi wa kufanya hiyo kazi.
Okay.
Hiyo mambo yote ni ya wewe mwenye biashara. Halafu ingine ile unafanya, ukiona amefika hapo, unamuempower. Hakuna kitu inaharibia watu wafanyi biashara kama hujaempower watu wako, kwa sababu hawafurahii kazi yako. Kama saa yote uko kwa shingo yake, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, watu wana lose interest mapema sana kwa hiyo job. Na ile ya mwisho ya hiyo empowerment ndio huweke huyo mtu afanye kazi kama wewe, ndiyo tumeita impact. Huyu mtu akiwa hapo kwa reception anajiona contribution yake aje kwa kampuni. Yule mtu amenifungulia gate pale, akifungua anaona impact yake kwa hii kampuni. Akiona, utaona anafanya kazi yake na energy na ile kupenda sana. Na hiyo inaleta kitu tunaita organizational citizenship, uraia mwema kwa kampuni.
Okay.
Sasa huyo mtu hata akisikia hiyo kampuni ikiongeleshewa vibaya huko nje, ataitetea.
Ataitetea.
Akiona mtu anataka kuiba kwa hiyo kampuni, ataripoti. Sasa hiyo ndio naambia watu, wacha tusiseme biashara ni mtu.
Ni mtu.
Biashara ni wewe mwenye biashara, umeempower watu wako aje. Ndio wakienda kulala wanafikiria juu ya hiyo biashara vile wewe mwenyewe unafikirianga.
Okay.
Sasa hizo ni mbili.
Ni mbili. Haya, twende kwa tatu alafu tuingie break kidogo.
Sawa. Sasa hiyo ya tatu nayo tunaita nini? Tumesema ya mtu, tumesema leadership, tumesema employees. Sasa tuongee mambo ya pesa.
Money.
Money. Kwa sababu tulisema last week, biashara yeyote isipoletea mtu faida, afadhali kukaa bila kuifanya. Kwa sababu the whole aim of a business
Is profit.
Is profit.
is profit. Lakini hii pesa tunaionaje tukiwa kwa biashara? Kwa sababu vile unaiangalia inaweza kuja au ipotee kabisa.
Sasa biashara iko na mambo, pesa iko na mambo mawili. Lazima uwe ukijiuliza, hii biashara nimeanza, where is the money? Pesa yangu iko wapi? Kwa sababu usipouliza hiyo swali, hata hutajua ni nini unafanya. Itakuwa kitu tunasemanga kule nimetoka kwa Wakikuyu, muthogothanio. I mean, huwezi ukaweka a finger where the things are.
On what?
So biashara kama tuseme huyo mtu wa maziwa ama ya trading, unaweza kuta pesa zako pengine ziko kwa stock, pengine kuna wale watu wanachukua hiyo pesa, vitu na hawajalipa, tunaita receivables, ama iko kwa cash. Sasa lazima uwe ukijiuliza saa yote, pesa yangu iko wapi? Kwa sababu tuseme, kwa mfano pesa iko kwa stock na hii stock haimove. Hata ukiwa kwa profitable business utajiona utafilisika, kwa sababu stock haimove, pesa yako yote iko hapo, hauna ile kitu tunaita liquidity. Sasa unaona hiyo jinsi ya ni vizuri sana kujiuliza hiyo swali, pesa yangu iko wapi? Kwa sababu ni lazima kuwe na balance kwa biashara. Na halafu hiyo ingine ni ile what is nini tunasema income statement. Income statement ndio inakwambia hii biashara yangu inafanya profit ama haifanyi, ama haifanyi.
Ma losses. Okay.
Okay.
Halafu sasa hiyo ndio inakuwa like a snapshot. Lakini uko na ile cash flow statement ya kusema pesa iko wapi. Halafu uko na income statement. Na nikisema mambo haya, pengine kuna mtu anajiuliza hiyo inakaa very complicated. Si complicated. Hata kama unachukua kalamu na karatasi, andika, leo nilinunua galon 5 za maziwa, nikauza hivi, niko na hii pesa. Hiyo ndio cash flow statement, kwa sababu jioni utajiuliza kuna maziwa imebaki, pesa niko nazo hapa, kuna mtu alinikopa na atanilipa kesho. Hiyo yote ujue ni pesa yako.
Okay.
Ukiona umekopesha na hujarudishiwa, inamaanisha huna kitu ya kununua maziwa ingine. Kwa hivyo unaweka hiyo ikiwa in balance.
Okay.
Halafu mwisho wa mwezi ndio utasema nilinunua hii maziwa yote, nikaspend hii pesa yote, nimebakisha nini? Yes.
Okay. Haya, tuingie break kidogo. Tuko na Dr. Ruth Njoroge na siku ya leo tunazungumzia misingi ya kuwekeza wakati tunapoanzisha biashara ama jinsi ya kukuza biashara. Na Dr. Ruth Njoroge ni leadership expert na pia yeye ni business practitioner.
Na ndio nimesema kama uko kwa biashara from day one, anza kutrack pesa yako vizuri. Kuna kitu ingine nimeona kwa hapo kwa pesa. Hii pesa ulikuwa umekopa ama ulikuwa umepewa ama ni yako wewe binafsi. Kwa sababu kama ni pesa ya kukopa, ujue interest ni lazima pia uwe ukifactor, ukiangalia uko na pesa kiasi gani. Hiyo nyingine sasa itakuja, sijui kama leo tunaweza fika hapo, lakini kuna wakati pengine tutakuja tuanze kuangalia tuna cost aje hizi bidhaa zetu, ndio tuwe tukifactor all these costs, ndio tukiangalia hata pesa yetu iko wapi, ni hiyo pesa itatuletea faida ama itatuangamiza. Kwa sababu kuna kitu tulisema last time, kujicannibalize. Tuseme umenunua maziwa, umeipeleka soko, umeshida siku mzima ukiuza, ukaona hii maziwa nikienda nayo itakuwa maziwa mara, unasema bora tu nisiende nayo, unaanza kupea watu kwa throw away prices, discounted ndio ikuondokee.
Discounted. Chukua.
Wajua sasa ukienda jioni kujiuliza hiyo cash flow statement ulisema, hiyo itakuganya kabisa, kwa sababu pesa zitakuwa wapi? Haziko kwa stock, haziko kwa, hakuna mtu ulipea credit, na pia hauna pesa mfukoni.
Mfukoni.
Sasa hiyo ni muhimu sana kuangalia.
Okay.
Lakini tuende sasa kwa ile ya nne na ya mwisho ile tunataka kuangazia leo, na hiyo tunaita systems. Systems. Systems ni kama kuna jinsi ya kufanya kazi ile unafanya, ama unaamka tu unaianzia pahali utaipata. Kwa sababu system, ukisema system watu wanafikiria teknolojia, makompyuta na nini, lakini hii system kwa business growth ni ile kitu ya tunasema something that gives you replicability.
Kwa hivyo kama nafanya maziwa ama kama nafanyanga chapati, hizi chapati zangu ziko na replicability, kwa sababu replicability ndio itafanya watu warudie.
So hii replicability ni nini?
Kwa hii replicability ni kusema sasa nikinunua chapati kwako leo na kesho na kesho kutwa, hiyo chapati itakuwa the same.
The same.
The same.
Okay.
Wajua kwa nini inakuwa the same? Okay, first kama si the same, wajua ndio watu wanakuja halafu wanapotea. Wanasema huyo ni mzuri lakini pengine ina depend na aliamka na side gani.
Na mood, na mood.
Umesikia watu wakisema hivyo kwa sababu hakuagi na replicability na hiyo inapoteza customers.
Ndio. In fact, daktari, kitu unasema ndo kitu tulikuwa tunazungumza asubuhi with my mom. Kuna mtu ambaye tunamjua anapika vizuri, lakini sasa hiyo replicability ndo hana kabisa. Leo utapata samosa safi, Kesho ukifika amefika ako na mood.
Safi, tamu.
Ama kama umeitisha mboga anakata tu kubwa kubwa, yani
Imuondoke.
Mnanibo. Sasa ndo tukawa tunasema hii ndo kitu huyu inamfungia nje, kwa sababu umekula leo iko tamu, kesho ukirudi unasema nikawa lichange chef. Kesho kutwa unakutana na mboga kama ya jela, mtu ameshikwa tu na hasira ama hivyo anakata.
Ama high school. Wa, wa, wa.
Kwa hivyo it's very important.
Very important. Sana sana kwa biashara ndogo, kwa sababu hiyo ndio inamalizaga watu kabisa. Na kuita ukuje unifanyie repairs. Siku ya kwanza unafanya vizuri sana na kurecommend kwako kwa mwingine, lakini ile kazi utafanya kwa huyo atasema, "Were you describing the same person?" Kwa sababu amekuja amefanya vibaya sana. Sasa ndio ukue na biashara inadumu na biashara itakuwa utulivu, ni lazima udocument kile unafanya. Kama ni samosa unafanya, wajua si bora ati ukue na maji na muga na nini uweke.
Andika recipe.
Andika recipe. Na recipe pia inakuanga na steps. Ukianzia na maji ama ukianzia na unga, product ni very different.
Ndio.
Sasa yako unaanzianga wapi? Hiyo itakusaidia wakati utakuwa hauko kuifanya. Mwingine anaweza ingia kwa hiyo kitchen yako afuate recipe na ifanye, na utakuwa kwa market.
Na achukue ile recipe afanye. Good.
Ile ingine kwa hiyo system bado ni ile tunaitaga efficiency. Inamaanisha kama uko na system, mimi na wewe, sisi watatu tunaweza fanya at the same time kwa sababu tunajua jinsi ya kufanya, kwa sababu tuko na system.
System.
Yeah?
Kwa hivyo unakanda pale, mimi nakanda hapa, nakanda hapa, na yote inatokea uniform,
Exactly. Output yetu sasa itakuwa kubwa na itatokezea ikiwa uniform, efficient.
efficient. Na tumefanya.
Ile ingine sasa ni hiyo transparency. Sisi wote tunajua vile tunafanyanga. Kwa hivyo sio ati we huku kuja job tunakupigia simu, sasa hii tunafanyaje, hii mic sasa tuifanyeje? Sasa hiyo haikuagi efficient, na ndio unaona inaangamiza biashara dogo dogo sana, kwa sababu haina system, hata hawajui watareplicate kio kitu namna gani.
Unaficha. Unasema hii pilau sikuonyeshi, hiyo kitu naweka, lazima mnipigie.
Ndio. Ehe.
Wengine hawana siri yako, wewe tu ndo uko nayo.
Kabisa. Ndio.
Alafu sasa lazima upigiwe, alafu useme kuna kamkebe
Kako pale juu.
hapo pale juu kachukue, alafu sasa uweke tu kidogo na urudishe hiyo mkebe hapo, na mtu hata ajui hiyo mkebe ni nini iko ndani.
Ndio. Iko ndani.
Ni wewe tu ndo uko nayo.
Ama kipimo, ama kipimo ya hiyo.
Ni wewe tu ndo unajua makosa.
Sasa unaona, sasa hiyo ndio tulisema last time, hii series tunafanya, tunasema tusifanye biashara tu ya leo, tufanye biashara ya kudumu.
Ndio.
Sasa kama unapigiwa simu saa yote, hata pengine sio hata employee, hata mwenye biashara anaficha mambo,
Ndo huyo ni yeye ndo huwa anaficha.
sasa ati ndio usitoroke uanzie yako pale. Sasa unaona hiyo biashara haiwezi ikadumu. Wakati hata wakati yako mgonjwa, biashara yake inaenda hivyo.
Inaweza filisika.
Na how do you handle growth, daktari, problem ama sudden demand katika biashara? Mi nimeanzisha tu biashara then demand ikaenda shwa. Na mimi nimeanzisha tu, how do I handle that?
Nao hiyo ni swali muhimu sana, kwa sababu tunasema growth inaweza kukuangamiza.
Exactly.
Unaweza isha kabisa kama hauna infrastructure for growth, kama hauna hii misingi tumesema. Tuseme we unajifanyianga kazi, uende upewe tenda ama kicontract
Ya kusupply
Kubwa.
kubwa, hujawahi work na watu.
samosa.
Aha.
Unaona, hauna wale watu unaweza sema hii ndio timu yangu.
Aha.
Hauna ile hata maono ya kujua hii tenda nitaibreak aje into manageable business.
Aha.
Hiyo maono hauna, kwa sababu hata ukipewa tenda ni lazima ujiulize, hii ni ya kuleta yote wakati mmoja ama nimepewa muda?
Ama ni in phases.
Na kama nimepewa muda, hii vitu zote nitaleta pamoja ama nitakuwa nikinunua kidogo na wapelekea, wananilipa, naenda naleta. Saa ingine unaona hiyo big business, tunaambiaga watu outsource ukipewa, usijaribu kuifanya. Ukiifanya wewe mwenyewe itakuangamiza, kwa sababu hauna ile infrastructure ya kufanya hiyo biashara.
Okay. Daktari, sasa naona kama tunamalizia, manake muda ndo ule kidogo unatupa kisogo. So what is the most important thing that you wish watu wengi ambao wanaanzisha biashara ndogo ndogo waweze kujua, ndo tuweze kufanya biashara si ya leo ya kesho, lakini biashara hata mpaka 10, 20, 30 years. Unasikia mtu anasema, babangu alikuja hapa, mi mwenyewe nimekuja hapa, babu yangu pia alikuja hapa, na hii biashara bado iko.
Hiyo ni mzuri sana kuuliza hivyo, kwa sababu ile shida iko nayo kwa hii small and medium enterprises, hazina hiyo kukaa kudumu. Unaona hazi move, either zinakaa, hazi grow, expand, ndio hiyo ndio jina natafuta, ama zinakufa.
Ndio. As he expand.
Unakumbuka nikiwaambia last time, nyingi zinakufa, 50% zinakufa mwaka wa kwanza, hizo zingine 75% within 5 years. Sasa hiyo vitu nne nimesema ni muhimu sana, na nitapeana example na mwili wa Mungu, mwili ya mtu binafsi, kwa sababu biashara is a living system kama mtu.
Okay.
Sasa hii leadership ni brain, ningetaka watu washike hivyo. Hiyo ndio brain of the company. Watu ndio roho, the heart of the company. Sasa hii system tumesema mambo yake ni kama circulatory system kwa mwili. Sasa hii nayo pesa ni ile tunaita pulse. Unaenda kwa hospitali, nashikwa hapa, wanasikiza pulse. Sasa nikiuliza mtu, kati ya hizo zote ni gani muhimu?
Hakuna, zote zinafanya sako kwa bako.
Hakuna, zote zinafanya exactly. Brain ina trigger, heart ndio hiyo ina beat, ina pump oxygen, ndio biashara iwe ina energy. Halafu ndio hiyo circulatory system inapeleka oxygen ikitoa uchafu kwa mwili. Halafu ndio hiyo pulse, ndio you always look for the pulse. If you go to an emergency, when I was nilikuwa nimekaa hapa nikasikia ukiongea juu ya last session kuna mtu alianguka. Ukikutana na mtu ameanguka, kitu ya muhimu sana kuangalia ni pulse. Huyu mtu ako na health gani, ako ama hayuko. Kwa hivyo pesa ni pulse. Leadership ama management ni brain ya biashara. Watu ndio heart. Na usiseme mi nataka kujifanyia biashara, hiyo biashara haitadumu kwa sababu italegea ukilegea.
Okay.
Kwa hivyo hizo vitu nne, kama mtu hatakumbuka zingine awe akikumbuka. You have to have a vision, you have to translate that vision to action points. Upee watu wako ambao ndio heart, roho ya biashara. Halafu ukuwe na system, hata kama ni ya kuandika na kalamu na karatasi, wacha watu wajue hapa tunafunguanga gate tukiangalia south ama north. Wajua vitu basic kama hizo zinaweza hata leta accident kwa gate, eh?
Ndio.
Unaona mwingine anafungua hivi, mwingine hivi, maana gate imeanguka kwa sababu hawajui. Kuwa na system ya kila kitu yote unafanya. Na mwisho mwisho, keep up tabs with your money. Pulse ni lazima uwe ukiangalia ndio ujue uhai wa biashara yako.
Ukicheck. Okay. Asante sana kwa kuja, Dr. Ruth Njoroge. This was so interesting. Nimejifunza mambo mengi sana. Sasa mtu akitaka kuwasiliana nawe maybe upo kwenye mitandao ya kijamii? Ehe.
Yes, niko kwa Facebook, niko kwa YouTube.
Okay.
Kwa YouTube ni Dr. Ruth Njoroge, kwa Facebook ni Ruth Njoroge, pia LinkedIn ni Ruth Njoroge.
Okay.
Na ningetaka pia hii mawasiliano, tuwasiliane na watu, kwa sababu nilisema statistics zinatuambia new jobs zitatoka kwa hizi biashara ndogo ndogo, na kama hazitasimama hata ekonomi yetu haiwezi ikastawi.
Na ambazo tuna create. Okay.
Yeah.
Asante sana kwa kuja. Tunakushukuru kwa muda wako. Enjoy the rest of your afternoon.
Thank you, thank you.
Okay. Haya, Jofe, I think that's it for us.
It's a wrap.
Yes, it's a wrap. Kesho pia ni siku, itakuwa ni Wednesday, ya?
Wednesday.
Tutakuwa tunaingia Wednesday. Kwa hivyo tunakutana kesho majaliwa yake Maulana.
Mwenyezi Mungu ndio.
Ndio.